Kristo tunasema ni asante ni kwa ajili ya siku ya leo. Mwana wa Mungu, ni msafara huu unaelekea katika maji mengi kwa ajili ya watoto wako kubadilisha maisha yao kuwa viumbe vipya. Roho Mtakatifu wa Mungu usimame nao. Unapotoka majini, mwana wa Mungu watakase, watawale, waongoze katika maisha yao. Safari tunapoanza mikononi mwako, ututawale kwa maana ni Bwana. Nyimbo zote mikononi mwako, visirani Yesu ondoa, cheza ngoma mikononi mwako, vita vya mapepo Yesu ondoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Jina la Yesu Kristo tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante kwa sana wakati wa leo. Mwana wa Mungu, tumefika mahali hapa ambapo tuko Jordan. Mwana wa Mungu, programu hii yote mikononi mwako. Tunakualika Roho Mtakatifu, wakati tunaanza hii programu tusimame pamoja na sisi. Ondoa vita mbele na nyuma, ondoa vikwazo kwa sababu wewe ni Bwana. Shetani na nguvu zake Yesu pate kuondoa. Yote na laana Yesu pate kuondoa. Nguvu za mapepo kuandama maji Yesu pate kuondoa. Mwana wa Mungu, kila jambo litendeke kwa mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupate neno.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Sote tuko na furaha. Yes. Kama uko na furaha inua mkono juu. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku njema. Bwana ameifanya, ametukutanisha mahali hapa ili kwamba tumpe viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Viumbe ambavyo vilikuwa vimepotea, watoto ambao walikuwa hawajifahamu. Leo hii Yesu ametuleta hapa ili kwamba tumpe watu hawa waliokuwa wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Luka 15:11.
Biblia inasema kwamba akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Kulikuwa na mtu alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi,
Kulikuwa na mtu aliyekuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akaagiza kwamba wapewe kile kinachomwangukia, na alipogawiwa, huyu mtoto mmoja mdogo akachukua mali yake akaondoka. Endelea.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Alipoondoka katika kundi la Bwana, alikuwa kule nje akatapanya vile vitu alivyokuwa navyo katika usherati, katika raha za dunia. Aliondoka katika kundi la Bwana akaenda kujiishia kule, akatenda matendo yasiyompendeza Bwana, akatapanya ile mali aliyokuwa amepewa katika mambo ya kidunia. Endelea.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile.
Alipokuwa ametumia vitu hivi, njaa ikaingia katika nchi ile.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Akawa sasa muhitaji tena. Alikuwa navyo lakini akatapanya vikaisha, akawa mtu anayehitaji tena.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Angalia mwana huyu mpotevu, jinsi ambavyo wengine tumekuwa wapotevu. Tumekuwa tukiishi katika mambo ya kidunia, tumekuwa tukiishi katika mahangaiko ya kidunia. Mtoto mpotevu akagundua ya kwamba dunia inamtesa, akawa anatamani kukula mabaki ya nguruwe, lakini hakuna mtu hata mmoja alikuwa anampea yale mabaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo hii tumepata watoto waliokuwa wamepotea, watoto ambao walikuwa wamejiweka katika anasa za dunia, watoto ambao hawakuwa wanamfahamu Yesu. Endelea.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Alipozingatia moyoni mwake, jinsi ambavyo ndugu na dada hawa wamezingatia moyoni mwao ya kwamba ni wangapi walio mikononi mwa Bwana wanaishi maisha ya amani, wanaishi maisha ya furaha, na mimi niko katika dunia nateseka, niko katika dunia naishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Walipojiweka katika raha za dunia, wakagundua kwamba raha za dunia zinawaelekeza mahali pasipofaa. Wakagundua kwamba raha za dunia zinawaelekeza katika moto wa jehanamu. Wakagundua kwamba wanagonjeka magonjwa yanayotokana na raha za dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaamua ya kwamba kule nyumbani kwa Baba, kule nyumbani kwa Yesu, ni wangapi wanaishi maisha ya amani? Ni wangapi wanaishi maisha ya raha? Ni wangapi wanaishi maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu? Endelea.
Biblia inaendelea kusema kwamba nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Akaamua atarudi kwa baba yake. Jinsi ambavyo ndugu na dada wameamua ya kwamba wanarudi katika mikono ya Yesu. Waeleze Yesu ya kwamba walikuwa katika dunia, walikuwa wamepotea, walikuwa wamezini, walikuwa wanatusi watu, ya kwamba Yesu akawapokee tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi walikuwa wametenda mambo magani mengi. Malizia.
Inaendelea kusema kwamba sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamuonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni.
Amen. Tafuta Mathayo 3. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia mwana huyu mpotevu alipotazamwa kwa umbali, baba yake akamtazama akamuona, alimkimbilia akamkumbatia. Leo hii watoto hawa ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu, Yesu yuko tayari kuwakumbatia, yuko tayari kuwapea mavazi mapya, mavazi ya kiroho, waondoke katika mavazi ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jinsi mwana mpotevu alivyopewa mavazi, mavazi yaliyokuwa mapya, sherehe ikafanywa. Haleluya. Haleluya. Leo hii watoto hawa wanaenda kupewa mavazi mapya, mavazi ya kiroho, wakalindwe kiroho, wakafunikwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia sherehe ikaundwa kwa ajili ya mtoto huyu aliyekuwa amepotea. Leo hii huenda mbinguni kuna sherehe kwa sababu ya watoto hawa ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamejikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, wamekuwa viumbe vipya. Ukiangalia kile kitabu ukiendelea, inasema yule mtoto mkubwa aliporejea akasikia kuna sherehe, akaghadhabika kwa sababu ya yale mapokezi ambayo mtoto mpotevu alikuwa ameyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huenda sisi tumepeana maisha yetu kwa Yesu Kristo, lakini kuna wale tulikuwa tunatenda nao mambo machafu hawatafurahia, lakini tuzidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 3.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Siku zile paliondokea Yohana akihubiri ya kwamba mtubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna yule ajuaye ufalme wa Mungu unafika lini. Lakini Biblia inasema Yohana alikuwa anahubiri katika nyika akiwaambia watu watubu, waondoke katika damu za ukoo, waondoke katika matendo yao maovu. Endelea.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Tutengeneze njia ya Bwana. Jinsi ambavyo ndugu na dada wameamua kutengeneza njia ya Bwana. Wameamua kutoka katika mambo waliokuwa wanayatenda kule nyuma. Wameamua kuandamana na Yesu Kristo. Wameamua kuandaa njia ambayo Yesu Kristo akirejea anaipitia. Malizia.
Inaendelea kusema kwamba naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi Zaeni matunda yapasayo toba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumefanyika viumbe vipya, tunafaa kuzaa matunda yapasayo toba. Yafaa tuzae matunda yaliyo mema. Tumefanyika viumbe vipya mbele za Kristo. Tunataka kubatizwa ili kwamba tukapokee Roho, tuzae matunda ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa chako tuombe.
Baba, asante, tunakushukuru mchana wa leo, umekuwa Mungu mwema mwaminifu. Kila mmoja Bwana aliye mahali hapa, neno lako la ushindi limemfikia, tunashukuru jina lako. Tuko hapa Bwana tukiwa na imani kwamba nyayo zile ambazo Yesu alipitia ndio zile tunazofuata kwa ajili Bwana ya ubatizo wa Roho wako Mtakatifu na hata maji mengi kwa kuwa ndiye Bwana. Leo hii tuko hapa Kristo Bwana majeshi kukumbuka kwamba wewe ulivyobatizwa nasi pia tunahitajika kubatizwa kwa sababu ndiye Bwana. Wote ambao wanaenda kubatizwa Kristo wako mikononi mwako. Tunaombea Bwana ushindi wako, hata Roho wako Mtakatifu akaushukie leo hii kwa kuwa ndiye Bwana. Nguvu za giza za mapepo zinazopinga Roho wako Mtakatifu, zinazopinga ushindi wako, tunazikataa kwa jina la Yesu. Riswa! Riswa! Bwana majeshi, utatakasa Kristo, neno hili la ushindi lionekane Bwana la ushindi ndani ya mioyo yao kwa kuwa ndiye Bwana. Wacha Kristo vipindi vilivyobaki uvitawale kwa kuwa ndiye Bwana. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Shangilia Yesu.
Tuimbe, tuimbe.
Manu bosi khumatsi. Riswa.
Riswa.
Cheri bwa bana babandu, bandu bakhikanira, bandu bakhabatiswa, bandu bakhamanya Nyasaye. Mwana wa Nyasaye basinjire khumatsi balomalome kabo mutakatifu. Babe ni tsimoni tsilishendekha mulira la Yesu. Riswa. Janja wa shetani, jina la Yesu. Toka! Shetani kwa jina la Yesu. Toka! Baba, tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante kwa sana wakati wa leo.
Yes.
Maji haya nayatakasa kwa damu yako takatifu Yesu, ifanye kazi yako kwa ajili yenu Bwana. Visirani vingine vyote kuinuka Yesu toa. Visirani vingine vyote kuinuka Yesu toa. Kuja na vikwazo kwa maji Yesu toa. Wale ambao wataingia nani mikononi mwako. Tawatawala na Roho yako Mtakatifu ni kwa ajili yenu Bwana. Utakao hudumu mahali hapa Yesu mikononi mwako. Wafanye kazi kwa mapenzi yako, tuseme ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Nguo zako sijaziona. Mama ako nazo? Uko nyumbani? Umepea mtu ama una imagine tu ziko? Shoshi ndio alipepa. Shoshi ndio nani sasa? Joko. Yaani walikuwa tu watu wachache 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Wengine wako wapi? Ati wengine si nitaka kuwapepa wakakataa kwa buti. Ati wanataka kuwa so special wakawapepewe ni first class. Watu wana ujinga wa aina gani? Au kwa maji. Sasa hao wamepitia wapi wenye hawajafika hapa? Hatuna time ya kuongoja kwenye kutsengo tsendo nzinyishi. Mara seminar, mara ubatizo, tumechoka. Kwa Yesu, mkati wako mbili kwa Yesu. Hii ni kumbusho ya Yesu. Ukiunywa, si wewe wa kwanza, Yesu alikunywa. Ukikula, wewe sio wa kwanza kula. Wacha tupate maandiko. Twende 24, anzia 24.
Kwa Wakorintho wa kwanza mstari wa 24. Naye akiisha kushukuru akaumega.
Haya. Chukua mkate. Kila mmoja chukua mkate kwa mkono wa kulia. Shikilia mkate hapo. Usiwe nayo na haraka, ikue tu pole pole. Inaweza anguka, inaweza vunjika. Unaweza chukua mbili, arudi naye pale. Mwingine simama na dada yako karibu, mtu asimchukue. Wa pili, wa tatu. Hivi unasahau sana nini kila wakati. Nyorosa vizuri. Devi unaishika vizuri. Hivyo. Shika tu hivyo. Arudia hapo. Oh. Chap chap, tulikuwa tumemwacha kabisa. Hatuna time ya kukaa hapa, kusubaa hapa. Mpitishe achukue mkate wake. Akishafanya nini?
Tarudia. Naye akisha kushukuru akaumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu
Baba wetu Yesu Kristo mtakatifu, huu ni mwili wake Yesu Kristo. Endelea.
ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe.
Ushike tu, shika tu, shika mkate. Uwe standby, tunaenda na maandiko. Wewe ulikuwa umewacha kwa gari kabisa. Tulikuwa tunafikiri umeenda nyumbani kula na meza kwa nyumbani. Haiko huko. Imeandaliwa. Hii. Weka kwa maji. Na hao nao wametoka wapi? Chukua mkate, nani? Allah. Chukua mkate. Una kushoto. Weka mkono mdomo. Chukua kikombe, alafu hold. Maandishi nini unapata? Baada ya
Tusoma. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivyo kila mnywapo na ukumbusho wangu.
haya, weka mdomo.
Yesu Kristo mtakatifu, nyayo zako jinsi ulisema kwamba lazima tufae zako. Sisi ni wafuasi wako, ewe mwana wa Mungu, sisi wafuasi wa Mose. Tazama Bwana, tumetoka Jorodani. Bwana Yesu, tumeandalia meza yako, meza ya Bwana Yesu wameila, wameikunywa. Najua kwamba Kristo italinda maisha yao, itawabadilisha. Wale waliokuwa mbali na uokovu umewaleta karibu. Wale ambao walikuwa wameingia kwa njia za shetani utawatoa kule. Waliokuwa gizani utawaangazia. Likitendeka hivyo, sifa zote zitakurudia. Watarudi nyumbani. Bwana Yesu mtakatifu, walinde. Mwovu shetani amejiandaa kwa jaribu. Yesu, ulinde imani yao, ulinda maisha yao. Wampinga shetani atoroke na sifa zikurudie. Nateka nyara nguvu zote za giza, mamlaka ya shetani ambayo inaweza kuja Bwana Kristo mtakatifu kuleta shida na kuwatatiza kwa imani yao, kwa jina la Yesu ikapate kushindwa. Kila aliyekula, aliyekunywa, Yesu Kristo anamtakaza na mfunika na maombi. Kwa Yesu naomba tena kuamini. Wazazi wa Job. Nasema?
Alikuwa naongea na Paul.
Eh?
Alikuwa naongea na Paul akuja lakini
Mwana Mungu, asante. Nakushukuru. Ni kiapo kwamba watasimama na hawa watoto, watawalinda kwa wokovu, hawatawatoa kwa imani. Mwili wako watakula, damu yako watainywa. Kushuhudia watoto walienda maji ni wazazi wao. Fanya hivyo, wewe ni Kristo. Kwa Yesu naomba tena kuamini. Tangulia na mkate, fuatisha kikombe. Mmekula kiapo, mtalinda hao watoto kwa njia ya Ukristo. Hamtawaingiza mambo mengine yenye haifai. Mkiona wanaingia kule, endeni muwatoe. Watoto muende mkae nyuma, wazazi muende mkae alafu wa huko. Kama umebatizwa, meza ya Bwana iko. Haya, mwili wa Yesu kwa mdomo, alafu damu ya Yesu baadaye. Wengine mshaikula, ni sawa tu. Mkate alafu damu ya Yesu.
Moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu.
Mwili wa Yesu alafu damu ya Yesu.
Moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni,
Yesu. Simama tu hapo. Simama hapo.
moyoni, nimempata Yesu moyoni mwangu,
Simama tu hapo.
nimempata Yesu moyoni.
Wameshuhudia walioenda maji, Yesu Kristo ameshirikiana ushirika moja, imani moja, mwili moja. Walinde, walitangulia Yesu hiyo njia na bado na walinda watakaze.
Yote yule ambaye atakuwa mdhaifu, mnyonge, Bwana Yesu mtakatifu, meza yako Bwana imtakase. Shuhuda ile wameshuhudia ni ushahidi tosha ya kwamba Bwana siku ya leo wameshuhudia wana wetu wakienda kwa maji Yesu Kristo kwa njia ya kuwaleta kwa wokovu. Acha penzi lako litendeke, timilike na sifa zikurudie. Yesu ninaomba na kuamini. Tukae. Nendeni kwa nyumba ya Bwana. Mmebatizwa, kama neno linaweza tokea tofauti, tafuta mzazi. Mzazi, mtoto aende kanisani. Umesimamia mtoto, umekubali kubeba msalaba. Sasa nikikuja kuuliza mtoto alienda wapi, uniuliza ati niende kumbeba nyumbani, utakuwa pepo sana wewe. Ulisema utamlinda, umlinde. Asikae nyumbani ati roho nilitaka kwenda, roho ikakataa. Ni kazi yako, ni majukumu yako kwenda kumwombea lile pepo liotoke, ashiriki kanisani, aende kanisani. Iyo nuli mukara nobukuli mwana khumulinda, ukhalera mwana bukara bwota. Mwana abukuli likhuwa. Sijui tusimame, tunangoja ripoti kutoka huko, ni kama kuna maji kunywa. Sasa ndio